Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine hii. Asante Bwana, wewe ni mwema. Asante kwa neno lako ambalo linaenda kutuongoza. Jina lako lihimidiwe kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunaangalia utumishi mwema wa yule mjakazi binti aliyekuwa mateka kutoka Israeli ndani ya nyumba ya Naamani. Anaihubiri injili ya Mungu katika mazingira ambayo wengi tungekuwa katika hali yake tusingeweza kufanya. Alimwona Naamani mtu mwenye heshima, aliona ni mtu jemedali wa vita, anawapa watu wa nyumbani kwake heshima, na kule Shamu watu walikuwa wanapata heshima. Lakini jambo ambalo yeye alikuwa analiangalia ni jambo la kiroho. Yule binti alikuwa anaangalia jambo la kiroho sana. Sema huyu mtu kweli anawapa watu wengine heshima, na wengi tuko hivyo leo. Tunaweza kuwa na vyeo, tukaweza na nafasi, tukawa na pengine tuna heshima mahali na watu wanatuheshimisha sana, lakini kuna jambo fulani watu wengine wakitutazama kiroho wanaona hapa pana changamoto hapa. Ndivyo yule binti alivyokuwa anamwangalia Naamani, na hakuficha kile ambacho kilikuwa ndani yake. Akamwambia mke wa Naamani ambaye ni bibi yake. Alafu Biblia inasema mtu mwingine akasikia, alafu akapeleka ujumbe kwa Naamani kwamba yule binti anasema hivi na vile. Hapa sio mke wa Naamani alisikia tu na kumpelekea ujumbe Naamani, hapana, mtu mwingine naye akasikia. Manake sasa kama ilikuwa Naamani ukoma wake ni siri, tafsiri yake sasa umekuwa wazi. Nini ambalo labda utajaribu kujifunza kwenye ujumbe huu ni kwamba kuna wakati Mungu anaweza kufanya jambo kwako katika maisha yako ambalo lilikuwa la siri lisikike kwa watu wengine, liwe la wazi, liwe sehemu ambayo ukutamani lifike, ili uweze kutoka kwenye shida hiyo, ili uweze kupona. Mungu aliunganisha yule mateka wa Israeli kuja nyumbani kwa Naamani ili apate kumuokoa Naamani. Ni kama Yusufu alivyoingia nyumbani kwa Potifa. Soma ile Mwanzo sura ya 39, andiko anasema Potifa ambaye alimnunua Yusufu kama mtumwa akaona neema kwa kupitia Yusufu. Kumbe sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yetu huyo mtu tunaweza tukamchukua labda katika njia mbaya, alafu yeye akaendelea kuishi katika ile ile hali mbaya. Kuna mtu anaweza kuingia kwenye maisha yako akaleta baraka, akaleta neema. Kumbe kuna mtu unaweza ukaungana naye kwenye biashara akakuta amekufanikisha wewe kuliko alivyofanikiwa wewe. Ukaungana naye kwenye ndoa ukakuta wewe ndio umefanikiwa zaidi kuliko yeye atakavyofanikiwa. Kumbe kuna watu wanapata faida kutokana na hali zetu, lakini hawawezi kutusaidia. Naamani anafunga safari kwa waraka ulioandikwa na mfalme wa Shamu kwenda Israeli. Alafu unaona anapofika Israeli anakutana na mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli anakumbuka yale ambayo Washami walikuwa wanawafanyia vita, akajua hapa pana vita sasa. Anainua vita na amani. Mfalme wa Israeli anararua mavazi yake, anaamua kutangaza kuna vita. Lakini ona jinsi ambavyo Mungu wakati mwingine anatumia watu kwa namna ya ajabu sana kuweza kuwasaidia watu. Naamani akiwa pale kwa mfalme wa Israeli, maandiko anasema mfalme wa Israeli anapolarua mavazi yake, ikawa yule mtu wa Mungu akasikia. Kuna watu tunawaendea roho wa Mungu hayupo kwao. Watu wana vyeo lakini hawana roho wa Mungu. Elisha anatuma ujumbe na anasema mwambie sasa Naamani aje sasa kwangu, naye atajua yuko nabii katika Israeli. Maandiko anasema akaja na farasi wake na magari yake akasimama mlangoni kwa Elisha. Nini ambalo unajaribu kujifunza hapa? Unajua kuna watu wengine wanakujaga kanisani, anakuja na farasi wake na magari yake na yani wanasema kwamba kanisani kwa Mungu kwamba ile heshima anayoipata huku duniani anataka na kwa Mungu nako aipate vile vile. Lakini sivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa Naamani utajifunza jambo hapo. Amekuja na mafuatano yake. Amekuja akitegemea labda kwa heshima yake, kwa sababu yeye anatoka kule Shami, yeye ni jemedari wa vita, manake alikuwa kama mkuu wa majeshi. Alitegemea pale kwa Elisha angepata heshima ile ile, labda angemwekea zulia, yeye ni mfalme, yani mjumbe wa mfalme, yeye mtu mwenye heshima zake. Lakini Elisha, ambalo sisi watumishi wa Mungu pia tunatakiwa tujifunze, wanapokuja watu wenye pengine huko wana heshima duniani mbele yako, tu anakuja kuombewa. Elisha anasema nini? Maandiko hapa anasema Elisha akamwambia, akutoka ndani, akapeleka tena ujumbe, akamwambia enenda ukaoge katika Yordani mara 7. Leo ungekuwa mtumishi wa Mungu amekuja Naamani mbele yako, je, ungefanya kama Elisha alivyofanya? Elisha alikuwa anamwamini Mungu, Elisha alikuwa anamtumaini Mungu, alikuwa anajua kabisa kwamba bwana hapa sasa Naamani lazima a kneel down, Naamani lazima apige magoti, aende akaoge ili aweze kupona. Sasa kuna mtu anakuja kwako ana shida, ana changamoto zake, na wakati mwingine tena wewe ndo anakuvuta kwa namna fulani. Unajua kuna wakati mwingine watu mtu anakupigia na simu, njoo nyumbani tuombe, njoo njoo, na unaharibu hata ratiba za ibada kwa sababu unaenda kuwaombea watu majumbani kwao. Naamani anawaambia, anaambiwa na Elisha aende akaoge Yordani. Hili neno linamuuzi Naamani. Naamani anakumbuka kwamba kule kwao nako kuna mito. Anasema, je, Abana, Farpari, mito ya Damaski si bora kuliko mito ya Israeli? Lakini jambo ambalo unaweza ukajiuliza hapa kwamba kule Abana huko Farpari sio Damaski alikuwepo kila siku, mbona hakupona? Wengi huwa yale ambayo tunafanya kila siku, yale ambayo yako kwenye maisha yetu ya kila siku, mila zetu, desturi zetu, huwa tunazitegemea sana, tunaziamini sana, na jambo jipya linapokuja hata kama ni la Mungu, wakati mwingine tunaenda kuulizia kule, je, nitafanikiwa?